Bwana, siku karibuni kumekuwa na ushindani baina ya wachezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Sasa watu wengi wamekuwa wakifananisha uwezo wa wachezaji klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Sasa mimi leo nahitaji mnichambulie wachezaji hawa wawili, ambapo kuna Aziz Ki na kuna Chama huku, ambapo watu wengi wamekuwa wakifananisha uwezo wa Aziz Ki na uwezo wa Chama. Wengine wanasema huyu anamzidi huyu na wengine wanasema huyu anamzidi huyu. Nyie kama wachambuzi wa mchongo, hebu naomba tuchambulie kati ya watu hawa wawili, kati ya Aziz Ki na Chama.
Aziz Ki na Chama, kwanza wale ni wachezaji ambao kama wanaendana kimfumo.
Naam.
Naam, ila wanatofautiana namna ya kulipwa kibunda namna hiyo. Wewe Azizi ni yule yule tunayemuona, sio Aziza.
Naam.
Yani Azizi mwenyewe, lakini anavyocheza ndo majina yanatofautiana kulingana anacheza na nani.
Naam.
Wewe tofauti ya Aziz Ki na Chama unaiona iko wapi?
Oh, tofauti ya Aziz Ki na Chama naiona kwenye umoja na wingi. Umoja na wingi kwa sababu Aziz Ki ni ufunguo na ufunguo ni mmoja. Na kama ufunguo ni mmoja, ukija kuangalia Chama, Chama ni kikundi cha watu wengi. Kwa hiyo kushindana na kikundi ukiwa mmoja ni kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaiona ni miguu miwili ya Chama, kumbe ina wanachama ndani yake.
Kwa hiyo iwe Aziz Ki.
Akiwa Aziz Ki inaweza ikasaidia, lakini pia ubora wa Aziz Ki unategemea siku hiyo, kwamba kabla ya kuja, kwa mfano kesho anacheza mechi, leo analala wapi? Akilala kwa Aziz Ali anakuja kufanya vizuri, lakini akilala Jangwani ndio hivyo, anaamka ana kiu. Kwa hiyo inaweza kuwa inaleta tashwishi kidogo. Naam.
Tuachane na wawili, tuje kuna hapa pembeni kuna Mayele na huku kuna Moses Phiri. Hawa wawili, huyu akifunga mechi ya Yanga, mwingine anakuja analipiza mechi nyingine ya Simba. Hawa wawili nyinyi mnawachambua vipi?
Ya Aziz Ki na Mayele na Phil tofauti ni moja. Mayele ni mlaini shingoni. Kwa hiyo nyonga ya shingo ya Mayele ni nyepesi, lakini Phil shingo yake ni ngumu, na ndio maana magoli ya Phil ya kichwa ni bahati sana kuyapata. Alifunga akiwa primary namna hiyo, lakini magoli ya nyonga tic tac na nini. Kwa hiyo Phil yeye ni mlaini, nyonga yake ni ngumu, ni nyepesi kuliko ya Mayele. Kwa hiyo wewe una utofauti gani tofauti na huo?
Oh, utofauti kati ya Phiri na Mayele ni nywele. Nywele za Mayele zinaonekana zimekaa kimsokoto, tunaita rasta. Lakini hata staili ya ufungaji inaonyesha utofauti wao. Kwanza huyu anaitwa Mayele Kalala, ina maana mpaka alale aamke ndio wanamuita Mayele. Na ukiangalia vizuri Mayele ni nywele, Mayele. Phiri anacheza mpira sio kwa sababu ana kipaji, ila ana ufeel ule mpira, ndio maana anaitwa Phil, Moses Phiri.
Ule mpira.
Huyu anaitwa Fiston Kalala Mayele, yani amelala anaamka ndo anaenda kucheza mpira akiwa na nywele.
Na ndio maana ukitetema lazima uwe na nywele. Huwezi ukatetema una kipara, labda kama Onyango akitetema ni maajabu.
Ya, na hata ukitetema una kipara, tegemea ngozi ndio itakuwa inacheza cheza. Na niseme tu hawa pia ni wachezaji ambao ni wazuri sana. Sema timu zinatakiwa ziwaangalie kwa ukaribu sana, kwa sababu ukitaka kuangalia Moses Phiri na Fiston Kalala Mayele, ukiwaweka kwenye timu moja watafunga hata kama ukitoa magoli, ila watafunga. Naam.
Bwana, shukrani sana.